Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Kama kawaida basi timu ya soka ya Simba Sports Club imeendeleza kupata ushindi katika kanda ya Ziwa. Ifahamike siku ya leo kikosi cha Simba Sports Club kilikuwa katika mkoa wa Kagera wakicheza mchezo wa Vodacom Premier League dhidi ya Kagera Sugar, na kikosi cha Simba Sports Club kimeweza kuibuka na ushindi mnono, ambapo tuliweza kushuhudia katika kipindi cha kwanza basi Simba Sports Club waliweza kujipatia mabao yao. Kabla tujaendelea mbali, basi kama unaikubali timu ya soka ya Simba Sports Club gonga like hapo kisha tuende sawa na utuambie unaikubali Simba Sports Club kwa asilimia ngapi. Leo tunataka tuwajue mashabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Fahamu katika dakika ya 12 tuweza kumshuhudia mchezaji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone aliweza kuitanguliza Simba Sports Club kwa kupata bao la kuongoza baada ya kupokea pasi safi kutoka kwa Clatous Chama. Chama aliweza kuwapunguza wachezaji wengi sana kisha kuingia ndani ya boksi na kutoa pasi kwa Luis Jose Miquissone, na Luis Jose Miquissone akaiandikia Simba Sports Club bao la kuongoza. Lakini katika kipindi cha kwanza hicho hicho tukamshuhudia Chris Kope Mutshimba Mugalu akaisaidia Simba Sports Club kupata bao la pili, na tukaishuhudia Simba Sports Club mpaka mwamuzi anapuliza kipenga chake cha half time, basi mpira ulikuwa ni 2-0. Lakini kwa upande mwingine kikosi cha Simba Sports Club kimeweza kucheza kwa kujituma kuhakikisha kwamba kinaondoka na alama tatu wakiwa ugenini. Tunakumbusha tu kikosi cha Simba Sports Club kwa sasa wanakamata nafasi ya pili katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa wamecheza michezo 23, basi wanakamata nafasi ya pili. Lakini fahamu kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club siku ya leo, golini alisimama Aishi Manula, namba 2 ni Shomari Kapombe, namba 3 ni team captain Mohamed Hussein Tshabalala, 4 ni Joash Onyango, 5 ni Pascal Wawa, 6 ni Tadeo Lwanga, 7 ni Hassan Dilunga, 8 ni Mzamiru Yassin, huku 9 akicheza Chris Kope Mutshimba Mugalu, 10 Clatous Chama na 11 Luis Jose Miquissone. Wachezaji wa kiba kulikuwa golikipa namba 2 Beno Kakolanya, Erasto Nyoni, Ibrahimu Ame, Larry Kamucha Chabwalia, Meddie Kagere, John Bocco na Ibrahimu Ajibu. Kwa upande mwingine tuliweza kushuhudia mwalimu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Didier Gomes da Rosa aliweza kumtoa mchezaji Hassan Dilunga na nafasi yake ikachukuliwa na Larry Kamucha Chabwalia Maeso. Lakini tukamshuhudia katika dakika 84 aliweza kumtoa Mzamiru Yasin na nafasi yake akaingia Erasto Nyoni. Lakini fahamu msimamo wa Vodacom Premier League unasema hivi: Yanga Sports Club wao wamecheza michezo 26, wameshinda michezo 16, wamesare michezo 9 na kupoteza mchezo mmoja. Sasa wana alama 57 na ndio vinara wa Vodacom Premier League, na mchezo unaofuatia watacheza na Azam Sports Club. Lakini Simba wao wamecheza michezo 23 wakiwa wanakamata nafasi ya pili, wameshinda michezo 17, idadi nyingi ya michezo kuliko timu yote katika Vodacom Premier League, na sasa wana alama 55, na mchezo wa Simba unaofuatia ni dhidi ya Gwambina katika